Karibu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Kufuatia mvua zilizozidi kunyesha katika mkoa wa Mbeya zimepelekea mito kujaa sana na kusababisha mafuriko katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Mvua hizo zilizonyesha takribani siku 3 mfululizo, wengine wanadai siku 5, zimesababisha mafuriko kiasi kwamba watu wamekosa makazi na vitu muhimu, mifugo, na pia wamekosa kuendesha biashara zao kutokana na mafuriko hayo. Fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho ili kupata kujua zaidi kile kilichotokea Kyela pamoja na hali halisi ya maisha inayoendelea katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya nchini Tanzania.
Hali hii ya mafuriko ambayo imeendelea kujitokeza mara kwa mara katika wilaya ya Kyela.
Imezidi kujirudia mara kwa mara na zaidi na zaidi na tena na tena. Na baadhi ya wakazi wa Kyela katika vijiji ambavyo vinakumbwa na mafuriko hayo, walipohojiwa wengi wao wamedai kwamba hawana sehemu nyingine ya kwenda. Kwa maana hiyo hata mafuriko haya yakiisha bado pia wataweza kujenga tena, kwa sababu hawana makazi mengine zaidi ya hapo, na hapo ndipo walipozaliwa na ndipo walipokulia. Wanadai hawana kwa kwenda. Nini maoni yako? Mafuriko kama haya yasikie tu ndugu yangu, lakini yasikukute. Karibu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Naam, ni mvua zilizoendelea kunyesha katika mkoa wa Mbeya ndani ya wilaya ya Kyela, mafuriko yamezuka, mafuriko makubwa kama unavyoona hapo. Nyumba za watu nyingi zimepata kuzama pia, na baadhi ya watu wamepata kujeruhiwa na kupoteza vitu vyao vya samani. Lakini pia watu wamekosa makazi, hivyo kama unavyoona hapo hamna hata sehemu ya kupita, lazima uingie kwenye maji kwanza ndipo uvuke. Hakika hali ya mafuriko kwa Kyela kwa sasa hivi ni mbaya kama unavyoona hapo. Hali hiyo imesababisha maisha kuwa magumu kwa wanakyela ambao wamepatwa na majanga hayo. Hebu vuta picha mpenzi mtazamaji, wewe ndo upo maeneo haya, maisha yako yanaweza yakawa yameathirika kiasi gani kama hivi. Shughuli zako zote zitakuwa zimekwama, na kwa kweli ni hali inayosikitisha. Labda ni kwa sababu wakazi hawa wanadai hawana makazi mengine, walizaliwa hapo, wamekulia hapo. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo sio ngeni kwao, na ni kweli ukitazama takwimu ni tukio ambalo linajirudia mara nyingi sana kwa wilaya ya Kyela. Maeneo hayo ni usisahau pia kwamba Matema Beach iko huku. Baada ya kutoka hapo ndipo tukasogea kwenye daraja hili. Huku angalau kidogo maji yalikuwa hayajafika sana, kwa maana hiyo kuna wafadhali. Lakini pia huku kama unavyoona hapo, huo ni mto mkubwa sana huo. Kina chake hapo asikwambie mtu ndugu yangu. Unapoyaona hapo unaweza kuona madogo, lakini wanadai kwamba ukitumbukiza nguzo ya umeme hapo inazama. Na wanadai safari hii ni kama maji hayajajaa sana, kuna muda yanafikia kwenye hili daraja. Lakini pia wengine wanadai kwamba hili daraja limeshaboreshwa, hivyo limeongezewa urefu kwenda juu, hivyo kwa sasa hivi hawajawahi kusikia maji kufika hapo. Tunakutakia siku njema, endelea kufurahia video mbalimbali.